Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Azam TV tunakutana kuangazia yale yaliyojiri viwanjani, hususan mabao bora 10 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa wiki hii katika VPL tutaangazia mabao bora 10 katika michezo ya duru la 19. Namba 10, Edson Katanga, Dodoma Jiji dhidi ya JKT Tanzania.
Itakuwa ni onyo si la mdomo tena.
Kalambo bado msafi, lakini ndo kahamia upande huu.
Ngoja tuone. Najim Benjamin Magulu nyuma ya mpira. Anatupa mpira moja ndani kule. Weka goli kule. 1-1. Gerson Edson Katanga. Nahodha huyo. Mpira ambao ulionekana kana kwamba hauna madhara sana kwa upande wa timu ya Dodoma Jiji. Uliwekwa ndani akaenda akauparaza ukamwangukia pale Edson Gerson Katanga, naye akaupasia tu kwenye nyavu. Alikwenda aliucheza Songo Edward na kuwapa faida vijana wa JKT Tanzania 1-1.
Namba 9, Jeremia Juma Mgunda, Tanzania Prison dhidi ya KMC.
Mangula anauacha vizuri sana kwa Juma Ramadhani. Oh! Ni Jeremia Juma Ali, mabao mawili, mfungaji mmoja, akili na nusu kutoka kwa Samson Baraka Mbangula aliyeuruka mpira ule na kutoa nafasi kwa Jeremia Juma Ali ambaye anaandika bao lake la pili.
Kutokana na uwezo alioonyesha baada ya kupata pasi kutoka kwake Samson Mbangula, anarejea tena kuandika bao la pili, lakini ni ule ule uwezo wake tu, amekuwa akitulia. Pengine naweza kusema kwamba namna uwanja ulivyokuwa kwake yeye imekuwa rahisi sana, imekuwa rahisi sana kwa sababu mara kwa mara anachukua, anakuwa na mpira anaondoka nao, baadaye basi anaweza akafanya kitu chochote ambacho amekifanya hivi sasa.
Namba 8, Frank Ikobela, Gwambina FC dhidi ya Ruvu Shooting.
Nafasi ya goli na anaandika vijana wa Ruvu Shooting ndio wanakuwa kwanza kutangulia. Ni wageni ndio ambao wameanza kuona milango ya nyavu inafunguka vipi katika uwanja wa Gwambina Complex. Dakika ya 48 ya mchezo itawalazimu kutokea nyuma Gwambina Football Club.
Ni mpira ambao ulianzishwa kwenda kwa Abdulrahman Musa bila ajizi, akaitenga kwenye nafasi, na Frank Ikobela, nyota wa zamani wa Stand United Mbeya City, akawatumikia wana Super Nkurukumbi msimu uliopita Kagera Sugar. Goli lake la mwisho alifunga mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar wakishinda mabao 2-0. Goli la kujifunga Baraka Majogolo na la pili dakika 88 akifunga Frank Ikobela. Hii leo anawatanguliza Ruvu Shooting dakika za mapema kipindi cha pili.
Huu unakuwa ni mchezo wa sita kwa Gwambina Football Club bila kuweka clean sheet. Michezo sita wanakuwa wanaruhusu nyavu zao kuguswa.
Namba 7, Meshak Abraham, Kagera Sugar dhidi ya Gwambina FC.
Imejaza hii katikati huku, haya nafasi kwa Gwambina. Goli la saba akileva scoreboard kwa upande wa Gwambina katika mchezo huu. Ni goli la saba katika orodha ya ufungaji Meshak Abraham Mwamita, top scorer wa vijana kutoka Misungwi Mwanza. Wamepoa mashabiki wa Kagera Sugar pale, unaweza ukaona ulijazwa mpira katikati kwenye 18 huku kwa hela yote akapambana Meshak Abraham Mwamita, anawaambia mimi ndo mimi. Pononga anambeba, anamwambia you are the king. Moja kwa Kagera, moja kwa Gwambina.
Kama mambo yataenda hivi basi ni sare nyingine hii. Salim Sheshe ameleta kasheshe na mambo yakawa hivi. Amedaka upepo Said Khalid.
Namba 6, Jeremia Juma Mgunda, Tanzania Prison dhidi ya KMC.
Anajaribu kupambana bado Jeremia Juma, anapambana bado Jeremia Juma. Jeremia! Ni Jeremia Juma Ali ndio ambaye anatandaza furaha kwa wazee wa mpira gwaride. Ni Tanzania Prisons ndio ambao wanaanza kushangilia katika uwanja wa Nelson. Juhudi binafsi, kutokata tamaa, alikwenda Andrew Vincent akashindwa, na mlinda mlango Juma Kaseja Juma akapelekwa market, wakiandika bao la kuongoza vijana wa Tanzania Prisons wa jela jela.
Na kuweza kuwa na mpira ule bila kutikisika, kwamba alipokuwa anaukamata beki yule mchezaji wa timu hii ya KMC Vincent Dante, inayoonekana kabisa mpira ulimshinda kabisa kuweza kumkabili Jeremia Juma. Baadaye Jeremia Juma uwezo wake unampa nafasi ya kuweza kuscore goli zuri tu, ambayo sasa bado anaendelea kuaminiwa sana na kocha wake wa timu ya Prison, na Jeremia anafanya vyema katika mchezo huu na anaandika bao hili hivi sasa Jeremia Juma.
Namba 5, Hamadi Maji Mengi, Coastal Union dhidi ya Azam FC.
Nafasi kwa Gosi wa Kaya, weka ndani kule. Hamad Rajabu Maji Mengi anamtesa kweli kweli mlinda mlango Matias Chigonya, alikwenda akaikokota ya kwanza, ya pili, akaingia kunako kisanduku, akampindua mlinzi wa Azam, akauweka mpira near post. Chigonya anamshinda ule mpira, unazama katika kimia. 2 kwa Ogosi wa Kaya, lakini Azam FC wana bao moja mpaka sasa.
Nadhani labda utasema ni Ahmad Maji Mengi tu, lakini katika msimu uliopita alikuwa ni Ayubu Lianga katika maeneo yale yale, alimchukua Yakubu Mohamed mpaka Nyavuni. Ni maeneo ambayo naweza nikasema yamekuwa si rafiki kimatokeo kwa upande wa Azam pindi wanapokutana na Wagosi wa Kaya katika dimba hili la Mkwakwani. Uwanja umechangamka.
Namba 4, Charles Ilanfya, KMC dhidi ya Mwadui FC.
Ikata kofi mpira pale bado anakwenda kuzuiwa na Joram Geveke. Hey, kwenda kufanya makosa Joram Geveke. Ilanfya! Bao la pili kwa KMC, anakwenda kuweka mpira ule pale kambani. Charles Ilanfya, kaka kiongozi ama kaka mkuu kwa upande wa Mwadui, anakwenda kutoa boko na Charles Ilanfya anakwenda kumsumbua tena Musa Mbisa, anaweka mpira pale kwenye kamba. Mabao mawili kwa KMC. Hey.
Namba 3, Issa Ngoa, Ihefu dhidi ya Ruvu Shooting.
Mpira mrefu umefika kwenye 18 ya Ruvu Shooting. Haya, Mwasapili anaipambanisha kwa Joseph Kinyozi. Naileta katikati, huku nafasi. Dalili njema mapema. Hali ya hewa inaruhusu mpunga kushamiri. Anawatanguliza Issa Ngoa, anaiandikishia goli la kwanza la kuongoza Ihefu. Juma Kinyozi aliingiza mpira huko kwenye box, akakutana nayo Issa Ngoa kitaalamu sana, akafanya kuigusa tu. Abdallah Rashid akafanya jitihada zake zote kama ambavyo ameaminiwa na Zubeir Katwila, lakini hali imekuwa mbaya, anapepea tu Issa Ngoa.
Namba 2, Israel Patrick Mwenda, Tanzania Prison dhidi ya KMC.
Ni kona kwa KMC. Hassan Kabunda bado wako ndani. Israel Patrick Mwenda, ni Israel Patrick Mwenda, mwite Isra, anakuja kufufua matumaini ya wana Kinondoni katika dakika ya 67 ya mchezo. Mpira ambao umekwenda kwa kisiwa na kujaa kambani. Wana maswali ya kujiuliza, wana maswali ya kujibu Tanzania Prisons. Alipiga ukielekea langoni, Lakini ukaenda kuguswa kwa kichwa na kuja kambani.
Naam, ni dhahiri kwamba hata wachezaji wa
Namba 1 ni Isangoa, Ruvu Shooting dhidi ya Ihefu FC.
Deogratias Munishi cheza shuti kali, unaweka kimiani. Dakika za lala salama, Ruvu Shooting wanachinjwa, anachana mbao, anasema tunapepea, wanakufa, mchinja anachinjwa. Haya ni maajabu ya Musa. Ihefu wanajihakikishia alama tatu katika dimba la Mabatini. Abdallah Rashid hana cha kufanya, amepishana na mpira katikati ya safari, amepishana na mshahara, kwa lugha nyingine meweka kwenye kimia. Omar Hassan pigwa mpira mrefu, ikagongwa heda, ikaunganishwa maridadi sana. Ni Issa Ngoa kwa mara nyingine tena akiziona nyavu za Ruvu Shooting, akimbabaisha Abdallah Rashid.
Na sasa tutazame save 5 bora kwa wiki hii. Namba 5, Saidi Kipao, Kagera Sugar dhidi ya Gwambina.
Kagoma naika upande wa kushoto hapa kwa Kadikilo. Dunia Lwenge cheza back pass kwa Kagoma tena. Meletwa katikati, anacheza mpira mzuri Gwambina katika dakika hizi. Ile gusa ni kugusa, anaijaza katikati huku, lakini mpira wa mwisho huo unakuwa ni mali ya Saidi Khalid, naye ameanzisha haraka haraka.
Namba 4, Abubakar Abbas, Coastal Union dhidi ya Azam FC.
Anaukata mpira uzuri kweli kweli ule Ugando, jaribu kuingiza mpira ndani sasa kule Haji Ugando jaribu kumtafuta Mustafa, lakini anakuja anakata mirija ile, pandisha mpira juu ule. Piana Munzinzi Platini, nafasi kwa Azam. Piana namna gani hapa? Oh!
Moses aliwatoroka mabeki wa kati, nikimzungumzia Sefu Biaki pamoja na Kitenge.
Namba 3, Musa Mbisa, KMC dhidi ya Mwadui.
Faisal Rajab tuweke sawa. Faisal Rajab. Tazama, hiyo ndio ilikuwa ni nafasi nyingine pia kwa KMC. Elamfia Charles.
Namba 2, Patrick Muntari, Dodoma Jiji FC dhidi ya JKT Tanzania.
13 nyuma ya mpira. Giza kule kona moja ndani, lakini inakuwa fupi, inaondolewa. Bado Nashon Kevin Naftari anageuka yeye mwenyewe, ametulia kweli kweli. Kevin gizwa ndani kule na Songo, cheza mlinda mlango Aaron Ali Kalambo. Hajataka kupoteza muda wakati huu. Cheza na Saif Abdullah Rashid Karie.
Namba 1 ni Ibrahim Ishaka, Gwambina FC dhidi ya Ruvu Shooting.
Pononga Kaimara Iradius Salvatore, Edward Charles Manyama kupeleka mbele huko, unamkuta Frank Kobela akitenga pasi kwa Abraham Musa, lakini anakaa imara Amos Charles Kadikilo. Ameswitch vizuri sana kutokea pembeni kuna kuja katikati, nafasi amepoteza tena. Banka amecheza mlinda mlango Ibrahim Isaka.
Kosa la Amos Charles Kadikilo, mlinzi wa kushoto huyu, alienda akakosa mpira akaurudisha ndani, ametoa ile pasi ambayo ilimkuta Mohamed Isa Banka, lakini goalkeeper Ibrahim Isiaka anakaa vizuri na licha ya kwamba wako nyuma kwa bao moja.